OSTV kwa ajili yako.
What's good, my people? Call me Professional Info Quick Time na Mohao Hunter, that's my swag name. Watoto wazuri wananitaga B kwa sababu ni finest of D. Okoa nguvu na muda unaweza kunita Hunter Michael I killing the voice NMAC na represent OSTV Tanzania right now, ndo mchongo ambao unautizama au sio? Na hii inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania, na leo tumedondoka kipande cha Mtwara Town aka Gate City. Tumepoa, tuko na mnyamwezi mwingine huyu hapa. Kwa nini tunapiga naye story? Utakuja kufahamu mengi ambayo haufahamu. Mimi namfahamu huyu jamaa, anaitwa Jofu Wayawaya aka Big Papa Wayawaya.
Oi, niambie mzee, kama kawaida.
Kama kawa Wayawaya, hivi kwa nini unaitwa Big Papa ya kama aka nyingine imekaje?
Unajua Big Papa wao tayari washajiitaga masimba, mamamba. Yeah, sasa sisi ni ma Big Papa. Hapo Ocean sisi ndo tunatamba. Yeah, mzee.
Yaani bahari yote si ndo tunaitawala.
Ndo kwetu yani, mfalme wa bahari ndo sisi.
Hivi unaamini kwamba AKA ina faida yoyote katika kazi husika?
Yeah, ina faida kwa sababu kama ukiangalia hata kwa Simba mwenyewe sasa hivi, yani hiyo Lion imekuwa kubwa hata kuliko Diamond yenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ukisema bana mimi ni Simba, kwa hiyo inabidi ufanye harakati kama Simba, uonyeshe ule ukubwa.
Kama Simba mzee. Yeah.
Haina noma. Wayawaya tunapiga story, umesimama as a musician au sio, msanii kwenye game ya Bongo Flava. Watu wa Mtwara Town wanakufahamu na maeneo mengine au sio? Lakini kama watu walikuwa hawajakusanukia sana katika harakati za music, hem tuambie full details, wapi tulianzia game ya music rasmi?
E bana, mziki huu ni kitambo sana tumeufanya, ila kutokana na misha ya maisha, mambo kuingiliana, tuka pause kidogo. Tumepause kwa muda kama miaka mingi tumepause sana, lakini sasa hivi tumeamua kurudi na tumeamua kufanya, tunafanya kweli yani.
Rasmi kabisa.
Sana yani.
Tumeingia rasmi kwa sababu kuna mambo fulani kidogo yamekaa sawa, si ndio?
Ya. Mambo fulani yamekaa sawa fresh mzee, hadi tunasukuma mkoko, mambo yamekaa poa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hata mziki tumerelax ya. Yeah.
Tangu tumeingia rasmi kwenye game sasa hivi ya Bongo Flava, au sio, na Bongo Hip Hop. Kwanza tunachana, tunaimba,
Yaani huko tunakoelekea sasa hivi ni kuimba, ila kuchana kwa sana. Yeah.
tunapiga miguu yote kushoto na kulia, kitaalamu sana.
Yeah, miguu yote.
Tangu tumeingia rasmi ni hii round hii sasa mambo God amebless amekaa sawa na mambo kama hayo. Kwa hiyo yale masuala ya studio session, video kali havitushindi, si ndio? Kabisa.
Yeah, havitushindi yani.
Tumeachia ngoma ngapi rasmi tangu tumeingia kwenye game?
Hadi sasa hivi kuna ngoma kama tatu ambazo zimeachiwa rasmi. Yeah.
Labda
Alafu kuna ujio tena wa EP mzee, tunataka kuachia EP ya audio na video, yani tuko kwenye process sasa hivi. Kwa hiyo tunataka kukamilisha EP yetu hiyo video na audio, yani tuwatishe, yani tuwatishe.
Wayawaya, mbona kama kuna watu hivi unataka kuwakanyagia mzee?
Hapana, unajua tunataka kuonyesha alichotubariki Mungu. Mungu akikupa kitu, na inabidi ukitumie pia. Kwa hiyo ndo time yetu. Yeah.
Mzee, una miaka kadhaa tangu upo huku kusini na vitu kaa hizo, japokuwa una represent A Town au sio, kaskazini mwa Tanzania, lakini pia sisi tunakuhesabia kama artist kutokea kusini pia, au sio? Unaionaje game ya kusini, Mtwara hususan?
Kusini mwanangu, kusini vipaji vipo. Watu wanachukulia poa sana, lakini kusini mwanangu, da, hadi mimi mwenyewe nimekaa huku nikasoma game nikaamua kurudi kupitia huku. Game iko poa, iko poa sana. Watu wanapiga mikono mizuri. Wako vizuri yani, watu wanashika. Yeah.
Sasa wewe una experience au sio, kaskazini kule wasanii ni wengi, maunyama ni mengi, long time. Unahisi kitu gani ambacho kinakwamisha majina ya watu ambao wanafanya hizi harakati yasiwe mengi kama ilivyokuwa kanda nyingine?
Kitu ambacho mimi naamini kwa wasanii wengi wa Mtwara wana kitu kurizika yani. Wakishasikika hapa Mtwara wakapata jina fulani hapa Mtwara, wanaona wamemaliza. Lakini kwa upande wa pili naweza kuwashauri labda wasifikirie hapa Mtwara tu, wanaweza kufikiria na kujitangaza kwingine. Wanaweza sana, wengi wanaweza, wengi sana, wengi wanaweza. Kwa hiyo wasifikirie Mtwara tu. Mtu akipiga track yake hata asifikirie kuanzia hapa, aanzie mbele zaidi, kwa sababu watu wanaweza. Studio ni kali zipo, watu wanafanya mziki serious.
Wako good. Yeah.
Video za kinyama.
Ah, we, ni hatari sana.
Nasikia una dundo moja hivi la hatari sana, Kalobizi kafanya kitu, director ambaye anasumbua time hii hapa.
Baba Kalobizi tumembana huko. IP yetu ameikamata yote.
EP yote mikono ya Kalobizi.
Ah, Kalobizi ameikamata IP yote mzee, kwa sababu tumeamua kuanza naye. Yeah.
Wayawaya, unachukua mkwanja huku una invest katika music, au sio? Tunatarajia kama hii tutafanya sehemu yetu nyingine ya biashara, yani kuna hela nyingine itarudi kupitia music, au tunafanya kwa sababu ni passion, yani ndo mambo yetu. Kwa hiyo ilete hela isilete, si ni poa tu. Target ni ipi?
I say ni passion mzee. Kwa sababu kuanzia kitambo sana tulikuwa tunapenda mziki. Hata usipoleta hata 10 mzee ni fresh tu. Sisi tumefanya kitu tumependa. Yeah. Kwa hiyo tunafanya kwa passion. Ikileta hela poa, isipoleta fresh. Yeah.
Big Papa.
Waya.
Bwana noma sana, anaitwa Wayawaya, mkali wa game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop. Tunapiga naye story, full details tunakutana nazo hapa hapa. Jamaa anafanya poa, kama hujakutana naye tutakupa njia za kupita ili kukutana na mizigo na kazi ambazo yeye anazozifanya, au sio? Wayawaya wanasema kwamba ni ngumu sana kufanikiwa kama hauna team, kugawana majukumu ili tufike pale. Kwa upande wako wewe umekuja rasmi kwenye game, imekaaje utaratibu wa kufanya kazi na team management na vitu kama hizo? Wewe uko na timu au ni mwenyewe tu unapambana?
Yaani kwa sasa niko mwenyewe. Ila timu lazima, kwa sababu huwezi kupiga hatua mbili bila kuwa na unajua hadi ufanikiwe lazima kuna mtu anaweza kukusaidia pia. Inamaanisha hata kama nikishafanya kurekodi nyimbo, hata kwenda kusema tuipeleke clouds, lazima kuna mtu atakwambia wewe tupite hapa, tupite hapa. Yani kwa hiyo team lazima iwepo. Ila kwa kuanza lazima uanze mwenyewe, uonyeshe watu kwamba njia yangu iko hivi. Kwa anatokea mnapita njia hii pamoja. Yeah.
Kwa tutarejea, inaweza ikatokea hata na wewe kikuu chako, au sio? Papa Crew au Papa Nation na mambo kama haya.
Yeah, vinakuja mzee, kwa sababu cha kwanza tumeplan kufanya vitu vikubwa sana. Mimi nimeplan vitu vikubwa kwa sababu muziki naupenda sana. Na mipango mingi kwa ajili ya muziki. Na mpango wa kufungua studio kali tu ambayo hiyo itakuwa msaada hata kwa wasanii wengi. Naamini hata wasanii ambao watakuwa hawana hata hela ya kurekodi wanaweza wakaja wakiwa serious, wanaweza wakarekodi pale, alafu tukaangalia tunawasaidia vipi. Vitu kama hivyo vinakuja, ni studios zitakuja audio and video. Yeah.
Very exclusive mzee, kweli tumepania raundi.
Nia tumepania mzee.
Tumepania sana raundi. Kuna mtu ambaye ndo raundi ya kwanza anakuona kupitia exclusive ya OSTV Tanzania, hajui Wayawaya labda anapiga harakati gani nyingine na vitu kaa hizo. Kama uko sawa unaweza ukaziongelea ili tu watu wajue, na upande wa pili pia misha ambazo unapiga.
Yeah, mimi ni mjasiriamali mzee. Mzee wa chocho kwa chocho. Mjasiriamali, mpambanaji. Kutoka Chuga huko hadi Mtwara ni kilomita mingi sana. Lakini tumeshafika kwa sababu ya shughuli, tumekaa kama nyumbani. Kwa hiyo ni mjasiriamali mzee.
Tuna miaka mingapi tupo hapa Mtwara?
Kama 5 6 sasa hivi. Yeah.
Na mambo yako sawa.
Mambo yako poa, tumehamia yani, tushaweka kibanda. Kwa hiyo tumehamia, tumeshakuwa wa Makonde. Yeah.
Tuna kibanda na tuna ndinga, tunaishi vizuri. Cheni ni nyingi sana.
Hili ni nyingi. Ni hatari. Wasikate vidole tu.
Kitaalamu huku unajua kwetu mambo fulani hivi, amani amani, si unajua.
Ni amani sana. Yeah.
Mzee, umetuambia exclusive kwamba kuna EP inakuja. Sasa hivi wasanii wengi wanaachia EP, wanaachia albums na vitu kaa hizo. Kwa nini umeamua kuanzia na kuachia EP alafu EP zenyewe yani playlist itakuwa ya video na audio? Kwa nini tumeanzia gia hiyo hapo? Gia namba 2 ujue.
Unajua, unaambiwa kila kitu ni msingi mzuri. IP, mtu akiachia IP, mtu yoyote au msanii yoyote akifanya IP, hata akiweka kwenye platform zile, inaonekana yani ina uzito yani, tofauti na kuachia single moja moja. Yani IP, album ni vitu ambavyo vina uzito yani. Kwa hata mtu ukitaka support yake ukimwambia na EP yangu hii hapa isikilize, yani at least yeye mwenyewe anaona huyu mtu yuko serious na hichi kitu yani. Yeah.
Tutarajie EP utaiuza au kwa kuanzia tutaanza tu kuisambaza kawaida?
Sidhani kama tutaiuza kwa sababu tunafanya kwa passion hii kitu. Ila tutaangalia yani, unajua baada ya kukamilika Tutaangalia labda hii kwa sababu labda imekosti gharama fulani ambazo tuangalie zipi za kurudi, zipi za kupotezea. Kwa hiyo tukiangalia zipi za kurudi, tutaangalia labda tuiuze kwa bei gani, ya kitu kama hicho ya.
Lakini hatuwaumizi.
Hatuwaumizi, hatuwaumizi.
Nakubali mzee baba, au sio? Labda kitu gani ambacho wewe unachokiona? Unajua kwamba kusini tuna changamoto ya wasanii wa kike wengi sana kuingia kwenye game. Hata ukizungumza wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea kusini, wengi wao ni wavulana au wanaume, au sio? Wewe umeliona hilo jicho?
Ya, nimeliona.
Kitu gani ambacho kinasababisha ni wasanii wa kike wasiwe wengi?
Waoga. Uoga yani, unajua watoto wa kike kidogo wana uoga. Kuna mademu mwingine hata ukiwakuta hata unakuta hajai kuimba lakini anaweza kuimba. Hata ukakutana naye studio ukamsikiliza, ni mtu anaimba, yani anaimba sana, lakini ule uoga na nadhani support pia. Unajua ile kwa support bado haijakuwa sana, ndio kitu nadhani kinawapa shida kidogo. Ila wapo wanaimba.
Kwa hiyo nini sasa tufanye? Tuwasapoti, tuwaite au wenyewe wajitambue?
Ndio maana nikakwambia mimi mwenyewe na mpango wa kufanya studio hiyo, ya kuanzia studio ya audio na video. Naamini nikikamilisha vile vitu nitawasupport sana. Sababu kama mtu ni mkali akija studio hata kama hana hata 10 tutamrekodi tu. Kama ni mkali.
Yaani kigezo ambacho kitakuwa kinatumika ni ukali.
Kali, yani kama ni mkali unaimba kweli, Black Beat atakupigia chimo yuko pale atakupigia beat. Tutakupushi kwa namna hiyo ya.
Wayawaya, katika kuendelea kwamba jina linakuwa kubwa, au sio? Mbali ya kujulikana Mtwara na Kusini A Town, inabidi dunia na level zile zote watu wakufahamu, si ndio? Labda mipango, mikakati, aka strategies zimekaaje za kufanya makorabo na wasanii ambao tayari washatutangulia kwenye game?
Simu zimeshaanza kuita mzee. Unajua hata kama mtu unataka kufanya naye kazi kuna namna unaanza kumapproach. Tumeanza mzee. Watu wasubirie wataona kolabo zitakuwa. Sio moja na sio ndogo. Zitakuja kolabo kubwa alafu nyingi. Yeah.
Kampuni ni kubwa.
Yeah, kampuni ni kubwa.
Nakubali mzee baba. Wanasema kwamba Dar es Salaam ndio kila kitu kwa Tanzania, njia panda ya Ulaya. Tutarajie level fulani ukifikia na sisi utatukimbia, utasogea Dar es Salaam, au si tutafanyia tu huku huku, yani popote sisi tunachomokea?
Baba, ni unajua ni ukweli ni kwamba popote unachomokea. Popote unachomokea, sio lazima daa tu mzee. Sio lazima daa, kwa sababu kama daa sawa tutaenda kufanya kazi. Tutarudi tutasikilizia kazi yetu inavyoenda, ila hatuwezi kukimbia huko. Tupo sana.
Kwa hiyo tutakuwa tunawakilisha kusini na Mtwara kwa
Yeah.
labda tangu umeingia kwenye game rasmi hii round hii, au sio? Kuna changamoto yoyote kubwa ambayo ulikutana nayo ukasema hii japokuwa ni passion lakini mbona kama miayusho ni mingi, labda studio session na miayusho kama hiyo midogo midogo, labda ushakutana na challenge yoyote?
Hapana bado.
Hata yoyote?
Yoyote hapana yani.
Kila kitu kimekaa.
Kimenyoka yani.
Waya waya.
Rula mzee, yani kila kitu rula. Kwa sababu hata interview za radio mtu ukimgusa tu au wewe mwenyewe anakugusa, oya Ijumaa atimba, naambia fresh inakuja inanyooka. Kama wewe hivi yani tumeonana mambo yamenyoka. Yani ni hivyo yani. Naamini Mungu amebless ndo maana mambo ni rula. Yeah.
Katika hizi ngoma tatu ambazo umeziachia, kuna studios mbalimbali ambazo umepitia au kuna studio moja tu ambayo unaitumia?
Studio ni moja kwa sababu mwanangu pale ni House of Hit Song. Yeah, Chimo Sound. Yeah, hatari sana. Pale mimi ndo napiga mikono kwa sababu nakuwa free zaidi, watu wanaonielewa, nawaelewa pia. Niko huru yani kama kwangu yani. Kwa hiyo hata ikifika saa 8, saa 9, oya ule mdundo hebu weka hapo tu rekodi ni chapu yani hivyo yani. Yeah, ni tofauti na studio nyingine. Unajua vitu kama hizo.
Combination.
Yeah, combination isha match yani ishakopea. Yeah.
Kuna utaratibu wa wasanii wanakuwa wanaimba au wana rap na kuandika pia, au sio? Lakini kuna wengine wanafanya kazi ya kuimba na kurap, wanaandikiwa na watu wengine. Kwa upande wako wewe vipi? Kuna mtu anatuandikia alafu sisi tunapita au mambo yote tunafanya wenyewe?
Inakuwaga hivi nikwambie, pale unakuta tumetoka zetu vibe huko, tumeenda studio.
Labda niko na Shazkid au niko na Chimu ameplay mdundo, ngambia ah, huo mdundo wa kwetu. Kuandika ni pale kama ni Chimu ameandika chorus yake, mi naanza kuandika verse zangu, ila zile support za pale na pale zipo kwamba ah, si brother, hapo ukitia mstari huu itakuwa mkali. Kwa hiyo tuna pale hivyo yani, ila hatujawahi kukaa chini kuanza kuandika ngoma hivi, hapana.
Na utaratibu sisi tunakuta midundo ndo tunachora ngoma, au sisi tunaweza tukachora ngoma tukapita na midundo? Wewe unatumia njia ipi?
Mara nyingi tunakuta midundo.
Alafu sisi tunapita juu.
Yeah, unakuta labda Brax anapiga beat yake pale, ah, hiyo beat kali sana, tunaanza nayo pale. Au unakuta ni stock yake ameshaiweka, labda from nowhere tu mtu ametokea ameplay ikasikika, ah, hiyo kali sana hiyo, tunaanza nayo yani, ndo vitu kaa hizo mzee. Yeah.
Mimi nakufuatilia sasa hivi ngoma ama umetoka kuiachia ya mwisho inaitwa Waambie, au sio? Kwa nini tumechukua title Waambie Wajipange? Tunawazungumzia wakina nani? Yaani kwa nini Waambie Wajipange?
Kiukweli ile ilikuja kwa vibe tu, hatuna ujumbe wa kuambia sana, lakini ilikuja kwa vibe yani.
Hakuna watu ambao tunawagusa.
Hatuwagusi, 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 unajua hatuwagusi, ila ilitokea ile beat ilivyokuja nikajikuta tu mimi na flow, waambie tena wajipange, zile flow nini, Shazkid akambia oya, tuna rekodi. Basi nikaanza kurekodi, akaimba chorus, hata hatukujua tunaanza kuimba nini, tunaanza kuandika nini, but ile beat wakati inaendelea kupiga pale pale studio, rhymes zinakuja, tukaingiza, tukamaliza ngoma ikaisha hivyo.
Ngoma sasa hivi ipo kitaa, au sio? Impact ipoje yani kwa watu walivyoisikiliza?
Yeah, sio mbaya, tunapigwa.
Comment zipoje?
Wazee kwanza, unajua watu walikuwa kwa mfano watu walikuwa hawajanizoea kwenye game, ila unavyosikia ngoma mzee, alafu da wanaambia ndo huyu, sasa huyu ni shida. Yaani watu kuna vitu wanatarajia vikubwa yani. Yaani hata mtu anapokuambia ngoma yako nimeisikia, unamuona kabisa kuna kitu anatarajia zaidi. Yeah.
Wayawaya. Kuna mtu ndo kwanza mara kwanza na kuangalia kama tulivyozungumza before, au sio? Anataka awe shabiki yako mpya, aone kazi zako. Anakutafuta vipi kupitia mitandao ya kijamii? Kwa sababu sasa hivi wanasema mitandao ya kijamii ndo kila kitu.
Yeah. Hapo Facebook anaandika tu Joff Waya anatokea. Instagram Joff_Waya, YouTube Joff Waya, Audiomack nadhani ndo tunakamilisha kamilisha account nini, kwa hiyo very soon itakuwa yetu
Kuna ma Audiomack, kuna ma Boomplay na sehemu kama hizo. Hizo zote ni platform.
kote kote mzee, yani
EP tutaitarajia kuikuta huko.
kote huko ya ndo maana tumeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo kote huko lazima tutakuwepo.
Umeigusia EP, mimi kama nawazungumzia hivyo washikaji, na ndo kazi yangu ambao wanatuangalia, kuna kama hamu imetukuta. Tutarajia lini kuipokea? This year au next year?
Naamini this year mwishoni mwishoni hapa huu mwezi wa 10 huu nadhani, kwa sababu ni bado nyimbo zimekamilika, bado video tu yeah, na video nadhani kama bado kama video moja tu, kwa hiyo mwishoni, yeah, mwishoni kwenye 11 Disemba mwanzoni tunafanya mauaji yeah.
Mwishoni mwishoni. Bana anaitwa Joff Wayawaya kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Tumepoa kiroho safi kwenye ndinga yake, tumenyoosha sehemu ambazo zimepinda, imekuwa poa sana. Kama ulikuwa umfahamu, anaitwa Joff Wayawaya. Instagram, Facebook, Twitter, Joff Wayawaya. Usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele channel yake iwe sehemu ya kusupport na uangalie magoma yake. EP ya audio na video inakuja kama alivyotupromise, au sio? Mimi naitwa Muhawa Hunter. Big shout out sana kwa mwanangu Hansi Choi kwa kusimama nyuma ya kamera. Big shout out sana kwa director Chile kwa kuiedit na imepanda, umeiangalia, umeenjoy. Till next time tutakuwa na mtu mwingine. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Instagram, Facebook na Twitter username ni OSTV Tanzania. Waya waya.
Mara waya hivi, mara waya vile, waya huku
Mara waya. Mara waya kule. Na kukubali.
na kukubali.
Asante kwa kutazama OSTV.